Alikwa mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena niwakaribisheni sana katika usiku wa Juliana. Leo ni siku ya furaha na of course nataka tuweze kuenjoy na kujisikia vizuri sana. Kama nilivyowaambia, niko na DJ mkubwa sana, Baba Shibai, DJ wa taifa, yuko sawa, yuko vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kila aliyefika hapa atacheza. Lakini pia mimi naendesha shughuli yenu dakika moja na mbili, naitwa MC Pilipili Washa Washa, na ndo MC pekee wa taifa. MC pekee wa taifa ambaye ana followers milioni 1. Hii ni shughuli ya Wahaya, lazima niseme ni shughuli ya nyumbani. Na mimi niwaambia kwamba Wahaya wamefanya vizuri, maana mimi ndio MC pekee mwenye BMW. Iko chini hapo. Iko chini, BM iko chini hapo. Vizuri sana. Sasa wageni tualikwa, tunaanza kumkaribisha Juliana ndani, lakini kabla ya Julie mwenyewe nitaanza na Matron Studio. Na waleta Matron. Jamani, vigelegele. Wow. Thank you. Ay, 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 ay. Sana asante. Asante, asante. Asante. Wageni jamani, kwa Juliana. Studio. Hapo naomba kwanza kwa furaha ambayo tunayo tusikie vigelegele. Alafu baada ya hiyo vigelegele, naomba wageni waalikwa wote, wazazi wa pande zote mbili wote, hebu njoni mbele tucheze pamoja studio. Studio ngoja, ngoja studio. Studio ngoja kwanza. Wageni waalikwa, naomba tuje tukanyage ili muda tumelipia kabati, tumelipia hela. Njoni hapa tucheze nao, tujaandae picha. Kitu kingine ambacho nimefurahia sana Julie, kitu kimoja ambacho nimefurahia sana, kila mmoja ambaye yuko hapa, yani they look very smart. Yeah, yani you know everyone seriously. Yani kila mmoja amependeza kuanzia hapa, ndugu zake na Mo wale pale wenyewe wanatoka vizuri wale. Alicheka Jimkana, hao ndio kuambia Jimkana wanaogopa hivi. Wale mioyo inapiga pa ukiwatajia Jimkana wale. Mambo ya Mo na nini? Na bwana Chesco yule, unaona bwana Chesco. Ana shughuli zake za magari magari mpaka na mtoto wake anaitwa Msukani, Usukani yule. Mtoto wake mwingine Taili, asante. Leo kila mmoja ambaye yuko hapa kapendeza. Sasa naomba kwa kunisaidia mpe mkono jirani yako, mpe mkono mwambie hongera kwa kupendeza. Mwangalie kuanzia juu mpaka chini. Mwambie kumbe hapo kuna watu wanadaiwa hela za vikoba marejesho. Na ukitaka ujue amekujaje hapa, mwangalie kichwani. Ukiona wigi limeyumba ujue alivaa helmet. Tajua tu. Alafu angalia mtu miguuni, ukiona na vumbi vumbi ujue anakaa Tegeta. Au Gongo la Mboto. Maana watu bwana wote ambao wamefika hapa very nice bwana. Nasikia vizuri sana sana. Ndugu yake Mo anafurahi yule. Hapa unajua kuna watu hawaamini. Hebu nani kaka? Ili waamini kama wao una undugu kabisa na mko vizuri. Hebu naomba 10,000 hapo. Yaani waamini. Naomba unajua mimi ni mgogo, nasema gogo ni omba omba na tunasema ombeni nanyi mtapewa. Haleluya. Kwanza kaka nilikuwa naomba shilingi 10,000. Naomba 10,000 hapo. Bwana nitumie hata kwenye 0754 41 55 42. Bwana Mo kabisa yule Mo mwenyewe ndugu yangu. Au bwana Mohamed. Bwana safi sana bwana. Nashukuru lakini ndio sasa kabla hatuja chukua hata kitimoto. Kitimoto na ndizi jamani. Angewe. Mimi nikilala siamki. Kitimoto ndizi hizi kitimoto. Hatari. Wageni walikwa, asante sana familia ya Bwana Harusi kwa ajili ya upendo wao mzuri. Na familia ya bibi harusi kama nilivyowaambia wapo hapa na wanafuraha kweli kweli. Sasa niombe tuweze kuitambua kabla tujafika mbali sana. Tani nikaribishe bi harusi, of course yeye mwenyewe ndiye ambaye atatoa introduction. Bi harusi Mwego, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kabla ya yote napenda kutoa Shukrani kwa upendo wenu, kwa wote mliweza kufika siku ya leo, nasemeni asante sana. Mungu awabariki kwa upendo wenu na kuweza kufanikisha hii shughuli yote. Kabla sijaenda kuanza kutoa utambulisho, naomba kwa heshima na my lovely dad tusimame at least for 1 minute just to pay attention for me, please. Amen. Asante. Okay. Napenda kuanza kutoa utambulisho kwa mamangu mpendwa, mama I love you, naomba usimame. Salimia. Kuna baba zangu wadogo night and just nimemaliza. Asante. Yes. Kama kuna watu wote nimewasahau, naomba mnisamehe, nawapenda sana, asanteni. God bless you all.
Yeah, thank you, thank you, thank you. DJ, unajua jamani ambao hatujaelewa vizuri Kiingereza, naomba tunyanyue mikono juu. Ambao hatujaelewa vizuri, maana mliosoma shule mapambano na mnaonekana. Elewa. We are very happy here. Okay, oh my gosh, oh my, and you, your twin? Oh, your car twin.
Not the Lord.
No, not biologically. It's not biological. Unielewi, naomba endelea kunywa soda. Tusisumbuane. Kama unielewi sio shida yangu mimi, ni mwalimu wangu wa Kiingereza. Kwenye kadi zinaandika usije na watoto ila uje na dictionary. Tutaendelea. So it's not biological but is physics. Or is it in, I mean, eh?
It's chemistry.
Is chemistry. Do you understand me? Jamani, mama yangu huyo hapa kama anaangalia BBC. Mama, nakuelewa mama, nakuelewa. Mimi mwenyewe nimepata tabu sana. Kunywa tu mama nani mtoli. Mama anaona yaani mtoto anaongea kama CNN. Mama, slowly slowly but sure. Okay. Thank you. Kuna watu ambao wamewasahau. Okay, now you can go on.
Kuna watu very important to our families, nimesahau kuwatambulisha. Kuna Amina, kuna Esther, kuna Zari. Naomba msimame tafadhali popote mlipo.
Any Zari?
Zari the boss lady.
Is the boss like Zari? Where? Zari. Okay, Zari is here. Okay, thank you. Say, okay, very, very, very important. You know, and the school mliosoma, shule mliosomea now.
It's called St. Lawrence.
It's called what?
St. Lawrence.
You see, the school inatajwa. Mpaka mnaona mtoto Kiingereza anaongea. Sun, inaitwaje? Yaani hiyo shule ikitajwa jina unayumba. What in?
St. Lawrence.
St. Lawrence. Unajua ukitajiwa shule unajua mwanangu lazima atafaulu, ataenda nje ya nchi. Sasa watoto wengine kwa huyu anasoma shule gani? Anasoma shule ya msingi Mkanyageni. Huyo anaenda mbali huyo. Lakini St. Lawrence their school. And uliosoma na shule ya msingi wako hapa? Where?
Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru Mchanganyiko. Yuko wapi? Alisoma shule ya msingi? Where? Jabil, where are you, Jabil? From Uhuru Mchanganyiko, Jabil, you see? Oh my gosh. Jabili. Hapo ukimuuliza hata kazi yake Jabili uko wapi, atakwambia ni wakili, ni nani? Ni is engineer.
Engineer.
Sasa wewe mtu uliyosoma naye hadi leo ni dereva boda boda, una akili wewe kweli? You see engineer, hata nimesoma naye. Sasa kia Mungu utasikia, yaani mtu anamwona konda, wewe nimekuona wapi wewe? Kumbe alikuwa na kiranja. Wewe ndio maana maisha yako magumu. Lakini Jabil is engineer, ndio unajua shule zao walikuwa wanasoma, hamna yale mambo. Anakuwa Njera,